Nani tena? Kafa mwingine au?
Mbona mnanichangaa? Kuna nini?
Hey. Wewe hivi mama Kabichi huyu unamjua sana au? Yaani unalala akili zako zote zinaniwaza mimi eh? Mwili gani unaotaja wewe? Na wakati wewe maiti umesema ya kwako unayo hapa na sisi tumekuja kulala hapa eh? Mwili gani? Oya, acha tabia mbovu hiyo. Yaani wewe unawaza kuibiwa tu. Mpuuzi wewe. Mwangalie kwanza.
Kwani mimi nimefanyaje? Eti.
Nakuja. Hata vile nafikiria kwenye halmashauri yangu ya kichwa, tutafanikiwa kuzika au bado tuna makolombezobezo yanaendelea? Najiuliza, sipati majibu. Dunia, simama nishuke.
Ndugu yangu, hivi hiki kijiji chenu kipoje? Maana toka nimefika mwendo wa mauzauza, yani ni mauzauza, mauzauza kwenda mbele. Mara sijui yani kama wachawi sio wachawi, mara wengine wanataka msiba, wengine wanataka harusi, mara huyu kajadili ndoa, mara huyu kajadili mtu azikwe. Yani hata sikielewi hichi kijiji chenu. Mbona haya mambo mjini sijai kuyaona mimi jamani, eh? Hiki kijiji chenu kipoje?
Ndugu yangu, hiki kijiji tunakijua wenyewe. Mambo yasiyokuhusu usiyafuatilie, la sivyo mwili utaondoka, nafsi itabaki katika hichi kijiji. Kuwa makini sana.
Tabibu wangu, naona siku zinakuwa nyingi sasa. Vipi kuhusiana na lile swala la yule mwanamke niliyokuambia umuoe?
Najua mnanipenda sana matabibu wangu sana, na mnahitaji niwe na amani. Nyinyi ni watu wazuri sana kwangu, na namshukuru Mungu kwa kunipa marafiki wema kama nyinyi. Ili swala la kunitafutia mke mwingine, nahitaji na Kizigo awepo, ili nyinyi wote muamue mkiwa pamoja, kwa sababu wote mimi nawaamini.
Sawa tabibu wangu.
Lakini kuna ujio huko hapa nyumbani. Kuna mtoto aliyebarikiwa katika uzao wake mwenye nyota ya kipekee kama zile nyota zinazotafutwa na wachawi. Tuko naye hapa, ni mtoto pendwa sana. Kwa hiyo vitu vingi huwa anaviona. Ni macho yangu ya pili kuanzia sasa. Ana kipaji na uono mkubwa sana aliopewa na Mwenyezi Mungu. Karibu mambo yote ya watu wabaya yanayofanyika yatakuwa hadharani.
Hii itakuwa faida kwetu tabibu wangu.
Kama unavyojua, njia zangu siku zote haziambatani na njia za wachawi.
Baba, itabidi huyu anyolewe hizi nywele ili awe smart.
Ni kweli binti yangu, inabidi tufanye hivyo.
Mzee Mshindo, yani leo hapa sijaja kimaongezi kabisa, Nimekuja kufuata maiti ya mjukuu wangu na mwanangu niondoke naye. Msinichezee akili.
Sailata, hivi kwa sababu gani unakuwa una hekima hata kidogo wewe? Yaani umekuja hapa unakuta binadamu wenzako hata salamu tu inakushinda. Yaani Sailata wewe ni bogus kabisa wewe. Tabia zako mbovu, sura lako mbaya, una maadili, una nidhamu. Usijisumbue. Hakuna maiti ya mjukuu yangu nitakayotoa mimi kukupa fedhuli kama wewe. Ni bora tu uondoke Sailata.
Hata nikikusalimia utapata kitu gani? Nataka maiti ya mjukuu wangu na mwanangu niondoke naye.
Tena sikiliza nikwambie, mme wangu hapa hatoki. Sijui unanielewa? Haendi popote mme wangu.
Hivi wewe si umezaa wewe? Yaani bora ungekuwa hujazaa ningesema haujui uchungu wa mtoto. Wewe si umezaa wewe? Unamkazania mwanangu, unamgandaganda. Niache nikae naye mimi ambaye nimemzaa kwa uchungu.
Sailata, mimi binafsi siko tayari kabisa kumwaga damu. Yaani sitaki. Ndio maana kuepuka. Kwa sababu tulipofikia mimi naweza kufanya kitu kibaya ujue. Kwa hiyo tafadhali, kwa usalama wako usifungue tena mdomo wako kuongea. Nitakuja kukata masikio yako hayo.
Kwa kuwa hamtaki kunipa mjukuu wangu kiustaarabu, basi nitajua mimi natumia njia gani au mbinu gani kumchukua. Lakini nawaambia kuanzia leo mimi na nyinyi udugu basi. Kila mtu akifa atazikwa na mtu mwingine. Sitaki kuzikwa na mtu yoyote, nikifa hata nikidondoka sitaki mtu yoyote anisogelee. Nitajua mimi nafanyaje.
Vyovyote utakavyofanya ni sawa.
Nasema hapa sitaki bila maiti.
Hivi Suzi, yaani binti yangu mtu anaongea ongea upo karibu naye namna hiyo. Kwani unashindwa kumkamata ukamfiligisa ukampiga hata makofi kadhaa huyo?
Yaani inaweza vizuri sana baba. Anataka kuamsha mziki wangu. Huyu anataka kunipanda kichwani.
Nasemaje? Sing'oki bila mwanangu wala maiti.
Hebu
Mimi wala sio kwamba mimi naogopa.
Wewe unaogopa, mwangalia ungekaa hapa. Mwangalia mwili wake kaa tembo. Acha kutoka sasa hivi hapa.
wewe naye hebu rudi huku utakuja kuumia. Ah, hebu mtoe na huyu na mtu wako naye. Angalia kwa nini?
Jamani.
Wewe. Yaani huyu akimwona yule mama yake uchizi wake anaweuka mara mbili. Sasa wewe hapo japokuwa ndio unajifanya zimeondoka zote. Huku unapata nini? Unanusa nini? Mwana haramu wewe. Ah, anajiendekeza bwana.
Yusra, mimi naomba nikushauri kitu kingine. Naomba ukae mbali kabisa na mamangu. Yusra, mamangu sio mtu mzuri kabisa. Kama ameweza kukutia uchizi, ipo siku atakuua kabisa. Kitu kingine Yusra, nilikuwa naomba nikuombe kitu. Hata ikitokea nimekufa leo, nakuomba umtunzie sana mamangu. Mama Kabichi ni mamangu mimi, tena ni mamangu mzazi, ila sina imani naye kabisa. Simwamini mamangu. Nakuomba nitunzie mama.
Tanu baba tanu tanu we.
Sandra, naomba nisikilize mpenzi wangu. Yaani usije kukubali hata siku moja ukaja kuolewa na Machibya. Huu ni mtego. Wanakutega tu Sandra. Naomba nielewe.
Mapombe, wewe ni mfamaji. Kwa hiyo kutapatapa ni muhimu, afu ni lazima. Nisikilize nikwambie. Wewe unataka mimi nimwache Machibya ili nirudi kwako? Hicho sahau. Kamwe sitakaa nirudi kwako. Nilishakaa kwenye penzi lako. Wewe umefanya nini? Wewe mwenyewe ndio umeliangamiza hili penzi letu. Sasa leo sasa hivi hapo unakuja unaniambia tusirudiane, achana na Machibya. Ukome.
Yaani sahau Sandra kurudi kwako. Sisi tunaelewana?
Sandra mamangu.
Wewe
Naomba nisikize Sandra. Sawa, mimi siko hapa kwa nia mbaya. Nielewe mpenzi wangu. Hebu rudisha moyo wako nyuma basi na tuanze upya. Mimi niko hapa kwa nia nzuri tu, kuokoa kifo chako.
Wewe kifo unakijua wewe. Umekuja kuni
Oe fala vipi? Moto sholkani kwa mademu za watu. Oe mampenzi. Huyu nani?
Ex wangu.
Ah. Ex nyama ya hamu. Oe mzee vipi? Si umeshaachia ngazi? Kinachokufanya msumbue mtu nini? Babu we, afu subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mchimba chumvi tu. Hii chuma sasa hivi ni ya kwangu. Labda nikupe sifa moja. Wewe ni mchotaji mzuri sana wa maji na ndio maana umeacha bila kuchafua kisima.
Wewe dogo, kaa mbali kabisa na mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu. Na hichi kijiji kizima hichi kinajua kwa Sandra mimi ni mpenzi wangu. Sasa basi, naomba sikiza kwa makini. Naelewa kabisa mchezo wenu mnaofanya. Na huu mchezo wenu hamtofanikiwa kamwe. Pumbavu mkubwa. Yaani wewe unaita 32 au sio? Nisikilize mwanangu, mimi 45 sio mchekelea. Bwege nini wewe?
Oh, God damn it. God damn it. Hapa si ndipo ulipoweka kituo? Haya niambie, wewe unatakaje?
Unavyotaka mimi nataka vile vile yani.
Machibi piga! Piga! Piga Machibi! Piga! Yes! Yes! Piga!
Mpige kwenye mbavu.
Wewe rudi huku. Rudi
Hivyo hivyo.
Wewe piga!
Mpe.
Ah, jamani.
Hema kwanza.
Wewe tulia, umepigwa bwana wewe.
Tulia, hema kwanza. Uona mweza huu.
Ufala tu.
Wewe kwenda bwana, umepigwa.
Uona mweza huu.
Tulia bwana, una nguvu gani wewe bwana? Umepigwa ndugu yangu.
Uwanja hapa, goma liwekwe kati, goma liwekwe kati. Goma liwekwe kati.
Mwandola, fungua mlango. Fungua. Wewe si umeleta dhambi. Si umelipa dhambi kwa dhambi. Toka sasa. Toka sasa, nimekuletea dhambi. Ufungue mlango. Fungua. Ah. Acha, hapana. Usifanye hivyo. Huyu ni kuku wa kwetu. Tutamkamata popote pale alipo. Tutamshika tu. Fungua mlango, nimekuambia fungua. Tuondoke. Tuondoke. Tutamshika tu. Mwandola, Mwandola, ile ni pati gazeti. Sasa hii ni vita kamili.
Hebu nisikilize mke wangu. Niache niende. Tutakaa ndani mpaka lini? Tutajificha mpaka lini? Kama kufa, acha nikafe kwa haki, lakini sio kujificha kila siku. Mimi sio mfungwa mke wangu.
Hapana mwanangu, mume wangu bado nakupenda mwenzako, sitaki ukaangamie, wataenda kukuua.
Nyamizi, hebu nisikilize mke wangu. Kuleta unyonge kwa wanyonge ni unyonge uliopitiliza. Nimekwambia naomba uniache niende.
Mwandola, Mwandola.
Sasa baba, inakuwaje swala la kukutana na mzee Tano? Maana maiti ya mtoto haitakiwi ikae sana, unajua. Mama anachosha jamani. Ah!
Kiukweli binti yangu, wale watu wameniokoa kwa zaidi ya mara moja, lakini kwa bahati mbaya sijui makazi yao ni wapi. Mara zote nimekutana nao kama ajali tu yani, na sijui kabisa yani sikumbuki chochote yani, sijui kabisa.
Sasa unaonaje tukaenda kwenye hizo sehemu mlizowahi kukutana? Huenda tukabahatisha tukakutana naye hapo.
Ni wazo zuri sana binti yangu Suzi, lakini hicho unachokisema wewe hakina tofauti na kubeti bila hela. Umenielewa eh?
Hapo jambo la msingi kwa sasa hivi ambalo ndo msimamo wa kukaa nao katika kichwa chako, hapa hatoki mtu, hatoki baba wala hatoki mtoto. Yaani makodinda, yani msingi strong. Yaani tuko hapa ngangali, mimi baba yako nasimama kidete. Yaani mimi nikiwepo ndo ngangali kabisa, hata kama ikitokea mimi sipo kaza. Yaani hilo simama na hilo. Hayo ya mambo ya huyo mzee na nini, hiyo yatafuata, lakini jambo la kwanza ni huo msimamo. Sijui umenielewa?
Asante sana baba kwa kujali. Kwa sasa naona umuhimu wako, kwa upendo wako, juhudi zako. Najivunia wewe babangu, na pia nashukuru sana.
Tanu baba tanu tanu we. Aye ya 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 mama wo.
Unaendeleaje Udoba?
Mimi ni buheri wa afya. Pole sana.
Tuachane na hayo, maana hayana maana kwa sasa hivi. Nimetokea msibani kwa mama Kabichi, sijakuta mtu yoyote kabisa.
Msiba umehamia kwa kina Nilo. Maana Nilo alikuja kuchukua maiti ya mke wake na kwenda kuzika huko kwao. Na hivi unavyoniona ndio ninakoenda.
Na uchakubimbi wa mama Kabichi alikubali kuachia mwili? Kwani ulimshawishi na nini?
Siku zote sheria hufuata mkondo wake. Hivyo basi, alifyata mkia, watu wakaondoka na maiti. Tuongozane basi.
Sawa basi tuongozane.
Nikifanya jema nanuka ubaya. Sielewi nimemkosea nini Kizigo, lakini yeye anaamini moja kwa moja kama mimi ndo nimemuua binti yake. Nadhani unafahamu Vava vizuri kama mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kabisa.
Pole sana Mwandola. Lakini kwa nini mpaka Kizigo kuhisi hivyo?
Unajua Kizigo amenikosea sana. Kizigo amenifanyia tukio kubwa sana Vava. Na baada ya kunifanyia hilo tukio, mimi nilimfuata, nikaenda kumtishia na nilimpa maneno makali sana. Nilimwambia na yeye atapoteza kitu ambacho anakipenda. Nahisi hiyo ndio imepelekea nihisi mimi moja kwa moja. Lakini mimi sikuenda kumtishia kwa ubaya. Nilitaka ajiweke mbali na familia yangu. Na kuomba nenda kaongee naye, kamweleze kama mimi sihusiki na chochote, sijui chochote. Nakuomba sana baba.
Kumbe iko hivyo. Ndio ile anayokuambia mdomo kuponza kichwa. Sawa, nitakutanisha Kizigo na wewe, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia usisahau kuwa Kizigo ni mtu mbaya.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja.
Mama kumtibu